Hicho tu ndio kilichofanya watu wakafuatilia sana namna ile, na bado Watanzania wengi hawakufuatilia, wakawa wanafuatilia hawa watu ambao hawana msanii hata mmoja. Lazima utafakari. Na wale wasanii walikuwa na impact gani kwenye mkutano wa CCM? Sikuona impact yoyote mimi. Kwa sababu moja, hawakuposti effectively. Waliletwa kwenye mkutano wa CCM wasaidie kuposti matukio ya CCM, lakini sijaona, ni wasanii wachache tu, wachache hawafiki hata 1.1% walioposti mkutano wa CCM. Lakini adhima na adhumuni la kuwaleta kwenye mkutano wa CCM ilikuwa ni kwamba wasanii wale watumike kwanza kutangaza mkutano ule, pili kuposti klipu ndogo ndogo kwa maana ya kuwafikishia wananchi na raia ambao ni wafuasi wao. Lakini sikuona matokeo yake. Chadema ambayo haikuwa na msanii hata mmoja, wao ndo walitrend kuliko mtu yoyote Tanzania. Sasa kulikuwa na maana gani ya uwepo wa wasanii? Je, ni kwamba Watanzania wameanza kugundua kwamba siasa ni muhimu kwao kuliko mambo ya ovyo ovyo? Wameanza kujitambua? Ndio kitu ambacho kinanipa hofu. Na kujitambua kwa Watanzania inahitaji ubadilishe akili haraka sana. Kama Watanzania wataanza kuwapuuza